Oi, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks. Karibu katika Infotainment ya Fad Media, channel pekee ya kijanja ambayo inakusogezea stori zote ambazo zina trend muda wowote, wakati wote, pamoja na saa yoyote ile. Sisi tunakusogezea story ili uweze kuburudika na vitu vingine kama hivyo. So leo katika Infotainment tuko na story ya mwanadada aliyekuwa mchumba wa msanii Harmonize, yani namzungumzia Sarah, mwanadada Sarah, baada ya posti mfululizo kadhaa nyuma ambazo alikuwa akizungumzia gari lake ambalo alikuwa amelimisi. Kuna posti nyuma kadhaa aliweza kuposti. Siku ya kwanza kabisa aliposti kwamba amesema da, I miss my Audi, lakini siku nyingine inayofuata akaposti kwamba the bad girl with her car, good afternoon guys, kwamba mwanamke yuko na gari lake. So watu wakajiuliza kwamba msanii Harmonize atakuwa amesharudisha gari lake kwa Sarah au vipi? Lakini pia siku ya leo kuna chati ambazo zimevuja kuhusiana na mwanadada Sarah. Alikuwa akichati na mtu ambaye hajulikani ni nani. Akaweza kusema kwamba wakati ameachana na Harmonize mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo ameviacha kwa Harmonize na mali zake nyingi ameziacha pale, lakini anahuzunika kwa kuona Harmonize anajienjoy na mali zake na wanawake wengine. Katika hizi posti, hizi chat ambazo alikuwa anachati na huyu mtu mwingine ambaye hafahamiki mpaka sasa hivi ni nani, kuna voice ambayo inatembea anaongea kwamba ameachana na Harmonize, lakini anaona kama mali zake anatumiwa na wanawake mwingine, na ikaweza kutumwa pale picha ya mwanadada ambaye anaonekana, inasemekana kwamba anatoka nchi ya Ethiopia. So mwanadada huyo anaonekana pale kuna hizo chat, alafu design kama anasema Sarah ataweza kurudi na kuweza kuchukua mali zake. So Watanzania na wapenda burudani kwa muziki wanajiuliza, Sarah akirudi kuchukua mali zake Harmonize atakuwa katika hali gani? Tunafahamu kwamba kipindi Harmonize yuko na Sarah, Harmonize japo alikuwa anajiweza sawa kifedha na nini, lakini kuna namna fulani ambayo Sarah alikuwa anatoa mchango wake pale Harmonize alipokuwa anakwama. So watu wanajiuliza itakuwaje kwa wakati huu ambapo Sarah atarudi kuchukua mali zake, na ukizingatia kwa sasa msanii kutoka lebo ya WCB, Rayvanny Vanny Boy leo ameweza kuposti picha zake na video ambazo zinaonyesha amefungua lebo yake. Pia watu wana compare kwamba itakuwaje pale ambapo Harmonize atashuka kimuziki pamoja kuwa na lebo na msanii mwenzake ambayo alikuwa wote lebo moja ya WCB, yeye aliweza kutoka mapema na kuweza kujitegemea, lakini itakuwaje labda watu wataweza kucompare jinsi gani ambavyo atakuwa amezidiwa kimafanikio na msanii mwenzake Rayvanny, lakini hatujajua itakuwaje mpaka sasa hivi. Sisi kama wapenzi wa muziki tunasubiri jinsi ambavyo itakuwa. Lakini pia tukiachana na stori hizo za Harmonize pamoja na aliyekuwa mchumba wake Sarah, kuna stori nyingine hapa ya mwanamuziki kutoka Bongo Flava anafahamika kama Darassa CMG 255. Umchizi bana, yani sio mtu wa kuposti sana mitandaoni. Mara ya mwisho kabisa aliweza kuposti nyimbo yake ambayo alikuwa ameifanya na msanii kutoka Afrika Kusini Sho Madjozi, inaitwa I Like It. Ndio nyimbo ya mwisho kabisa kuweza kuiposti na kuisambaza mitandaoni na nini, lakini baada ya hapo akakaa kimya kidogo. Lakini siku ya leo aliweza kuposti katika Instagram page yake na kuweza kushare na sisi kusema kwamba nisingeweza kuacha mwaka huu upite bila kutoa tiba za kiburudani kwa watu wangu. Najua imekuwa siku nyingi inatosha kusubiri. Kesho tarehe 23 ta Disemba mwaka 2020 nitatambulisha rasmi albamu yangu ya kwanza ambayo itaitwa Slave Become a King. Hii ni zawadi ya Christmas, Happy New Year 2021 kwa ndugu zangu ambao tayari mmepokea salamu zetu za mwaliko. Tunaomba baraka zenu kesho pale The Whole Red. Yani hii albamu yake ya Slave Become a King itakuwa inaenda hivyo. So kesho ataweza kuiachia albamu hiyo, tunaisubiri kwa hamu sana sisi kama wapenzi wa muziki. Kwa tafsiri kabisa inasema kwamba Slave Become a King, kwamba mtumwa ambaye anakuja kuwa mfalme. So tusubiri mtumwa, mtu mzima Darassa anakuja kuwa mfalme kwa upande upi au vipi? So ili kuweza kupata hizi info zote usiache kufuatilia page hii ya Fad.